Sema Bwana tuongezee imani. Walipoinua imani zao wakafanya mambo makubwa hata ya ajabu, hata ulimwengu ulishangaa. Kwani kwa sababu ndani yao wana imani. Na wewe weka imani, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Mungu hataki watu wanaosita sita. Mungu hataki watu wenye wasiwasi. Mungu hataki watu wenye mashaka. Anataka wenye imani ya kwamba yote yanawezekana. Sema amen kama uko hapa. Anaosema amina, natangaza mchana leo, Yesu akuguse wewe, Yesu akuinue wewe, Yesu akuponye wewe, Yesu akupiganie wewe, Yesu akupeleke juu wewe. Anaosema amina, pokee. Ukiwakuta watu wanaliona shimo, wanatetemeka, wanaogopa. Ukiwakuta watu wana mashaka kwa ajili ya matatizo yoyote, wewe usiwe na mashaka, Yesu atakuokoa hapo kwenye shimo. Wewe usiwe na mashaka, atakuokoa hapo kwenye tatizo, kwani kwa sababu na imani na Yesu atakuokoa. Na leo kuna watu ambao ilitakiwa waende mashimoni, lakini wanapoongeza imani leo wanaenda kuokolewa, wanaenda kuponywa, wanaenda kuinuliwa. Sema amen kwa jina la Yesu Kristo. Kweli nyumbani kwako kuna mapito yanakutikisa, yanakupa mashaka. Leo nakufundisha, achana na mashaka. Unaye Yesu mwenye nguvu, unaye Mungu mwenye nguvu. Hutafia hapo, hutaangamia hapo, hutafeli hapo. Uwe na imani, usiwe na mashaka. Atakutendea, atakuokoa, atakupigania. Ni yule yule aliyemwokoa Shadraka, Meshaki na Abednego, ndio huyo huyo mpaka leo anaokoa. Shadraka, Meshaki na Abednego walikuwa na imani, wanasema Mungu anaweza kutuokoa katika moto wako Nebukadneza. Nataka nikwambie, hata kama mtatupa kwenye moto, tunaye mwenye kutuokoa. Wana imani na Mungu wao, wana imani na Yesu Kristo, wana imani juu ya Mungu anaweza kuzima moto. Na leo kuna mioto inazima, mioto ya mateso, mioto ya magonjwa, mioto ya vifungo, mioto ya nira, mioto ya kila namna inazima. Anaosema mimi na moto wa kichawi uzimike nyumbani kwake, uzimike kwenye familia yake, uzimike kwenye nyumba yake. Sema amen kwa kishindo, ikawe hivyo. Iwe moto wa kiganga, iwe moto wa kichawi, iwe moto wa kishirikina, usiwe mashaka leo utafika wanateketea. Wakati unaongeza kiwango cha imani, utakuta wanateketea. Kuna watu ulimwengu leo ninaona waliwashiwa moto, sasa ule moto unarudi kwa wachawi waliokuwashia, walikuwekea mateso, sasa ile mateso narudia waliowatumia. Sema amen, ikawa hivyo. Wacha nitangaze kwa imani juu ya Yesu Kristo, rafiki yangu Yesu, ninatangaza leo kila aliyekuashia moto kuteketeze jana leo akateketee mwenyewe, akateketee mwenyewe, akateketee mwenyewe, akateketee mwenyewe. Ninatangaza mchana leo, aliyechimba shimo utumbukie, na Mola atumbukie mwenyewe, na Mola atumbukie mwenyewe. Natangaza kwa imani katika Kristo Yesu, yoyote aliyekuchimbia makaburi ufe, natamka ile kaburi ashuke mwenyewe, ashuke mwenyewe, anguke mwenyewe, ashuke mwenyewe, anguke mwenyewe, anguke mwenyewe, afe mwenyewe, ateketee mwenyewe. Weka mbele ya kishindo kama unanisikiliza. Piga kigelegele kabisa kabisa, hey. Piga kigelegele nikusikie wewe. Piga kigelegele. Ni dakika chache, ni dakika chache ninazo, lakini mpaka namaliza hapa, kuna maadui ya watu wanaoamini sahihi, wanaoongeza imani juu yao. Kuna maadui waliokuwa na kutesa, wanaenda kuteketea wao wenyewe. Nina dakika chache za kukuinua mahali ulipo, unaenda juu. Asante mama. Haya, na wewe weka motisha hapa, weka motisha. Ukichelewa shauri yako, nasema na wewe weka motisha, weka motisha huyo, weka motisha. Ameshachelewa na achana na wewe, achana huko, umeshachelewa. Ninatangaza maadui waliokuwa na kutesa hawatakutesa tena, mifungo ilikuwa na kutesa havitakutesa tena. Leo nashughulikia kwa imani, kwa imani. Wakati nahubiri hapo, ongeza imani, ongeza imani, ongeza imani. Kuna vitu vinaenda kufyatuka, kuna vitu vinaenda kuharibiwa kwako.
Unaenda kunyanyuka juu, unaenda kupanda viwango vingine, unaenda kuinuka juu. Sema amen, sema amen, weka amen, amen. Haya, niko tayari, leta motisha, weka weka weka, amen, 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 na ikawe juu yako. Amen, amen, na iwe juu yako. Amen, amen, na iwe juu yako. Amen, amen, ukichelewa basi iwe juu yako. Amen, amen, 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 iwe juu yako. Amen, amen. Ungenisaidia wewe mzee wa kanisa kwa vizuri. Amen, amen, iwe juu yako. Amen, amen, iwe juu yako. Amen, amen, iwe juu yako. Amen, amen, iwe juu yako, iwe juu yako, iwe juu yako, iwe juu yako, iwe juu yako. Amen, amen, iwe juu yako. Msaidie mama huyu. Amen, amen, iwe juu yako. Angalia Mungu anakusaidia mama, iwe juu yako, iwe juu yako. Msaidie keti, iwe juu yako, iwe juu yako, iwe juu yako. Jamani, basi naona motisha nyingi sana. Ago nimalizia hawa tu basi. Iwe juu yako, iwe juu mwanangu, iwe juu yako, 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 iwe juu yako. Weka upandishe juu mahali ulipokalishwa chini, nasema upandishe juu. Mahali ulipokuzuia kwa imani upandishe juu. Mahali ulipokuzika kwa imani upandishe juu, kwa imani upandishe juu, kwa imani upandishe juu, kwa imani upandishe juu, upandishe juu. Sema amen. Hey, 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 hey. Sema amen wakishinda. Angalia, wakati ninaona kuna watu ulimwengu wa roho hawakai mahali walipokuwa wamekalishwa, wengine walikalishwa hapo hapo chini. Nataka nikwambie, sikia, kulikuwepo na watu wenye ukoma wanne. Maandiko nasema unaposoma pale Wafalme wa Pili 7, unaposoma kuanzia mstari wa 4 utaona watu wana ukoma wanne. Maandiko anasema hao watu walikuwa na ukoma miguu yao. Samaria imeingia njaa, wengine ambao hawana ukoma walienda kutafuta vyakula, lakini wao pamoja na ukoma wao wamekaa pale, njaa zinawauma, wana kiu ya maji, lakini hawana uwezo kutembea. Na zamani hizo waliokuwa wanaumwa walikuwa wanatengwa, hawakai pamoja na ndugu zao, waliwatenga kabisa. Lakini wao kwa wao wakasemezana kwa mioyo yao, wakasema tukikaa hapa tutakufa, tukiendea jeshi la Washami tutakufa. Lakini wakawa na maamuzi, wakasema tuko tayari kufa na tuende hivyo hivyo, tukifa wakituua tutakufa, lakini wakituacha hai tutaishi. Wakaondoka na ukoma wao kwa imani, wakaondoka wanatembea. Mungu akafurahishwa na ile imani iliyokuwa ndani yao. Maandiko anasema kwamba wakati amefurahishwa na ile imani, maandiko anasema Mungu akaondoka na imani yao. Wakati wanatembea, wanakawekeza kishindo kwa miguu yao. Wakati anatembea, jeshi la Washami likaanza kutikisika kwa sababu ya mshindo uliokuwa ndani ya watu wa ukoma, wakaanza kutikisika pale. Kwa nini walikuwa na mishindo kwa miguu yao? Kwa sababu walienda na Mungu kwa imani. Na wewe ukienda kwa imani, familia yako itabadilika. Na wewe uenda kwa imani, nyumba yako itainuka. Na wewe ukienda kwa imani, utafika nyumba yako imebadilika. Na ukienda kwa imani, kuna mabaya yaliyokaa kwenye familia yako yataondoka. Anaosema amen, apokee mshindo wa Yesu Kristo aliye hai. Apokee mshindo wa Yesu Kristo aliye hai. Apokee mshindo wa Yesu Kristo aliye hai. Ule mshindo ulikuwa nini? Ni wa kutikisa maadui wote waliokuwa wanazuia wenye ukoma wasile. Ule mshindo ulikuwa kwa ajili gani? Ya kuangusha wachawi na washirikina waliokamata vyakula vyao. Na leo kila aliyekamata kazi yako akutana mshindo wa Jehova, akutana mshindo wa Yesu Kristo, akutana mshindo wa nguvu ya Yesu Kristo, akutana mshindo wa Yesu Kristo aliye hai. Haijalishi yuko mikoani, haijalishi yuko hapa hapa Dar es Salaam, haijalishi popote yupo, pokea mshindo wa Yesu Kristo aliye hai, pokea mshindo wa Yesu Kristo aliye hai. Anaosema ameni ndio inatokea, anayeamini ndio inatokea, anayeamini ndio inatokea. Sema ameni ya kishindo. Aliyekuona miaka mingi leo anapigwa mshindo wa Yesu Kristo. Tik, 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 tik.
Hiki ni kishindo cha kiroho. Hakuna atakayesalia juu ya nyumba yako. Hakuna atakayesalia amekamata uchumi wako. Hakuna atakayesalia amekamata ndoa yako. Sema amen iwe hivyo. Sema amen iwe hivyo. Sema amen iwe hivyo. Leo ukitoka hapa mwanangu, na kutabiri unamelemeta. Unamelemeta. Kazi yako imelemete. Watoto wako wamelemete. Ndoa yako imelemete. Familia yako imelemete. Watoto wako wamelemete. Nasema umelemete. Tayari sura zinaanza kumelemeta. Umelemete. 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 Sema amen, umelemete. Wale wenye ukoma walipokuwa wanaenda kutembea, wamefika kwenye kambi la Washami. Walipofika pale, wakashangaa kuna soda, wakashangaa kuna michele, wakashangaa kuna ugali, wakashangaa kuna maji, wakashangaa kuna vyakula vingi, wakashangaa barabarani michele imemwagika mwagika. Kumbe maandiko yanasema kuwa wakati walikuwa wanakuja kwenye jeshi la Washami wa hawa ukoma wa Ushami, wakaanza kuona wanatikisika mezani. Kwa ili kujiponya, wakachukua angalau gunia kidogo kidogo, ama kilo mbili mbili, ama kilo kumi kumi, wameweka hapa begani, wanakimbia, wanaogopa ule mshindo wanaosikia. Kumbe wangejua wanaokuja ni watu wenye ukoma namna hii, isipokuwa wana imani. Halo, wasikutazame wewe vile ulivyo, wasikutazame wewe vile ulivyo, lakini ukiwa na imani yote yanawezekana. Halo, wanatembea namna hii. Kama nishawaishi Mufindi, kama nishawaishi mahali penye funza, unakuta mtu kaliwa miguu na funza hivi anatembea namna hii. Ehe. Sasa bora huyo anayetembea namna hii hii, lakini wale wa jamaa miguu imeliwa kabisa, wanatembea tu namna hii tu namna hii namna hii, lakini kilichowasaidia pamoja na ukoma wao, lakini wana imani na Mungu wao ya kwamba anaweza yote. Na wewe pamoja wanakuona hivyo, lakini una imani Mungu anaenda kutenda makubwa juu yako. Pamoja na kuona hivyo, lakini una imani Mungu anaenda kutenda makubwa zaidi ya hayo. Yesu wangu saa kutendee wewe, saa kutendee wewe. Unaposema amina, saa kutendee. Unapoamini si utendewe tu, si utendewe tu Bwana, si utendewe tu we mama, na wewe unatendewa, na wewe unafanyiwa sasa. Hey, piga kigegele juu wewe. Waliobeba michele wakadondosha, na leo walibeba nyota yako watakudondoshea. Walibeba kipawa chako watakudondoshea. Walibeba uchumi wako watakudondoshea. Walibeba afya yako wanakudondoshea. Nasema katika roho, nasema katika roho, nasema katika roho. Sema amen na kushuhudia hivyo. Ya. Ule mshindo usifanye mchezo. Wanakimbia kaona mbona mchele mzito, mbona yani kilo 2 lakini mzito, wakadondosha chini. Mbona kilo 1 lakini mzito, wakadondosha chini. Unafanya mchezo mshindo wa Yesu Kristo wewe, hakuna anayesalia juu yako. Wacha na mimi niachilie ushindo juu yako ulimwengu wa roho. Naachilia mshindo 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 juu yako ulimwengu wa roho. Naachilia mshindo ulimwengu wa roho. Katika jina la Yesu Kristo. Waliokutikisa tutawatikisa leo. Waliokukaba tutawakaba leo. Waliokukalia tutawakanyaga leo. Sema amen kishindi hivyo. Sema amen kani hivyo. Nasema waliokuonea tutawapiga leo. Waliokupiga tutawapiga. Maana imeandikwa vita ni vya Bwana, na wewe na imani tu. Bado dakika chache kinaeleweka sahihi. Tayari naona ulimwengu wa roho tayari kinaeleweka. Sema amen kishindi hivyo.